Guys, saseni, welcome back to my channel. I'm Susan Elian. Tafadhali kawe ni mgeni, make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So guys, I'm doing this video kwa anyone mwenye ana plan kuenda Kenya, maybe kusettle, kuanzisha biashara, kuanzia life like you are going without coming back to Gulf. Hii video ni yako. At least ukifika, and I'm doing this video nikiwa na experience, mi kama mwenye nimeenda Kenya nikafanya mambo zangu and then nikarudi. Kuwapea tu advice kiasi ama tips kidogo, ukifika usifanye mambo zikuharibie plans zako. So tip number one, ukifika Kenya you are planning to open a business, una plan kwenda kukaa Kenya, like kusettle. I know when you talk about kufungua biashara, hakuna mwenye anataka kukaa nyumbani. Kila mtu anakuwa na ile akili ya nitaenda kuishi Nairobi. So ukitoka Gulf you are like unaambia marafiki nitafutieni nyumba sijui nini, and then ukifika Kenya you're not even going home, unafika direct kwa ploti, unakomboa nyumba, unalipa rent, unaanza kuishi, unanunua vitu za nyumba and all that. Hiyo inakuanga wrong move. If you are planning kwenda kusettle Kenya, jitoe hapa vizuri sana. Usiambie hata mtu akutafutie nyumba, usiambie mtu sijui manyumba zinakomboleshwa aje, I don't know this and that, sijui nini nini. Usiambie anybody about we kwenda kurent nyumba. Toka Gulf, fika nyumbani. Mimi every time nikiongea video zangu naambiaga tu watu wafike nyumbani kwanza. Hiyo ndio inakuwa the best way ya kuanzia mambo zako ukirudi Kenya. Ukifika Kenya, enda tu direct home. Ukifika nyumbani, anza sasa kujichunguzia we mwenyewe, because first of all ukitoka huku Uarabuni hata ujuangi mambo ya rent inalipwa aje, ujuangi. Hata ukienda mtu akwambia atakukombolesha nyumba like 20K na ni nyumba inafaa kurendishwa kama 10K, utalipa because haujui hizo nyumba zinafaa kulipwa aje. So the first thing you do, fika Kenya, settle nyumbani kiasi, anza kujitafutia nyumba we mwenyewe, tembea we mwenyewe ukijitafutia nyumba, ujue venye life kwanza Kenya iko. Number two, unataka kufungua biashara, usikuwe that kind of a person unaambia marafiki, oh, unataka kufungua biashara fulani, nitafutieni location ama place poa ya kufungua the biashara, nitafutieni nyumba, niitieni fundi. Like you are that person mwenye uko sure ukitoka huku tu unafika Kenya and then you start the work, ama unaanzia the biashara direct bila kusumbuka. Hiyo ni like ni wrong move, and if you do like that, I'm telling you, hiyo biashara hata haitaenda far. Hiyo biashara itaanguka haraka sana because hujafanya uchunguzi. The best thing, umetoka Uarabuni, ulikuwa na plans za kuenda kufungua biashara, okay? Ukifungua biashara, kumbuka ni wewe mwenye unajua the kind of biashara you want to do, the amount of money uko nazo za kuanzisha biashara, unataka kujua capital, like ni wewe unajijua venye uko. So ukitoka Kenya, fika kwenu nyumbani. Ukifika kwenu nyumbani, anza kufanya investigation about the business you want to do. Usifike tu because ulisikia eti watu wanapenda sana kujipaka makeup and then you decide nitafungua beauty shop. Kitu ya kwanza, fanya uchunguzi. Chunguza if that beauty shop, if utafungua place fulani, if ita work, and nowadays kufungua biashara is not about it, the capital ama no, ina matter sana the location unafungua biashara. So fika kwanza ujifanyie uchunguzi, unaweza kuwa na place ya kutoa hizo vitu, yes, because watu wengi hutoa China, unaweza kuwa nayo, but fika Kenya, jichunguzie place unataka kuuza hizo vitu zako. Juu unaweza ambia mtu akutafutie Nairobi and town, sikatai town kupata nyumba ni rahisi sana, very beautiful store unaweza weka hizo vitu, but the moment utaweka, unaweza weka beauty shop yako katikati ya beauty shop zingine ambazo already watu washazoea. So the moment unaweka pale, unaanza kujipia competition yenye like hautaezana. Umeingia pale, biashara ni mpya, rent iko juu, because ukiambia mtu nitafutie hivi, nifanyie hivi, nataka kufungua biashara, huyo mtu anajuanga kabisa that person ametoka Gulf, that person anaanzisha biashara, so obvious ako na pesa mingi. Rent ya kwanza utaweza kulipa, ya pili, lakini ya tatu utafanya aje? Because huwezi fungua biashara and then hiyo biashara ulipe rent, utwange pesa ya rent kwa mfuko. No. Lazima ufungue biashara ulipe miezi kama 3, mwezi wa 4 ile biashara ianze kujilipia rent. So ukitoka huku, enda tu fanya investigation about biashara we mwenyewe.
Enda uchunguze vitu zinaenda aje Kenya. Kama ni license utapata na ngapi, kama ni hiyo kutengeneza store ni how much, kama ni hiyo kuweka capital ni how much, and then ukae chini ujifanyie calculations zako wewe mwenyewe. Kama ni fundi atakula ngapi, like ujifanyie everything by yourself. Usitake kuingiza hata mtu mwingine eti hapo rafiki sijui anze kukuambia kukusaidia na hesabu yako sijui nini. No. Kaa chini, tulia, chunguza manyumba uone ziko aje, fanya investigation ya location. Kama example umeenda umeweka kwa any place, ufanye investigation ujiulize, je, hii place nimeweka hii shop yangu itanunuliwa? Jiulize hizo maswali. Ukichunguza uone zitanunuliwa, sasa anza kuweka biashara. But usi include watu eti oh, nifanyeni, nifanyeni, nifanyeni. Ama ufike Kenya, wewe hata hujakaa Kenya, the first week ushafika, the first week umerent nyumba, the first week ushanunua mavitu za nyumba, the first week ushaweka biashara sijui nini, utakuwa umejaribia. Kufungua biashara, mimi mwenye nimekuwa Kenya nimeona that inahitaji mtu kwanza atulie, ufanye tu investigation wewe mwenyewe, ujihesabu like ufanyishe akili yako hesabu wewe mwenyewe, uongelesha ukue, ufanyishe akili yako meeting wewe mwenyewe, at least uone if hiyo biashara ukiweka itadumu. Okay, I hope hii video itakusaidia mwenye unaenda Kenya. I hope itakusaidia. Juu siku hizi kwanza ukifika Kenya and then ukimbilie, unajua nyinyi watu wenye mko huku mnasikia tu tax zinalipwa, tax zinalipwa. So ukifika Kenya unakimbilia tu kuweka biashara sijui nini nini. Kuweka hiyo biashara hujui kama utalipia license, sijui kuna nini, kuna vitu mingi sana za kulipia, kuna barua zinahitajika. So before you go there ndio uanze kurukarukia mabiashara, hebu kaa chini kwanza ujiongeleshe, kaa chini kwanza ufikirie, ufanye hesabu, ufanye investigation. Acha hata ikutake, ukitoka Uarabuni urudi Kenya, acha hiyo biashara ikutake like one month ukifikiria. Sijasema uharibu pesa ama nini, no. Wacha hiyo biashara ikutake kama 5 weeks to 6 weeks ukifanya investigation ya kuona ni wapi ukiweka hiyo biashara itasimama. Kuweka biashara si kitu ya kurukia hivi because hiyo ni pesa. The moment utaenda kurukia hivi, unaweza poteza pesa ambayo haitarudi. So you have to investigate, you have to do your calculations. Unafaa kufanya kitu yenye uko sure itasimama. That's why nimewaambia ukifika Kenya, enda nyumbani, tulia kwanza, anza investigation wewe mwenyewe. Kama mwenye nimekuwa Kenya, mi most of the times nilikuwa tunatembea. Kuna watu nilikuwa napatana na watu niko kwa barabara nikitembea, naweza toka home, nimekuwa home throughout. Naweza toka home niende town, lakini niko mashughuli zangu. Wewe ukiniona tu utadhani nimetembea hivyo bure, but niko shughuli zangu. Because nilikuwa nataka kujua nikifanya hii kitu itamake, nikifanya hii, like I wanted to be sure if I do something itasimama. I wanted to be sure sitaanzisha kitu ikuje ianguke na few days, sijui nimekosa rent, sijui nimeshindwa kulipa tax, sijui nimefanya nini. Sikutaka hiyo. So if wewe ni team strong unatoka Uarabuni, fika Kenya, toa watu kwa mipango zako, anza kujifikiria wewe binafsi. And if you are dating ama you have a friend, avoid hizo ma relationship. Ukifika tu hivi mtu anaanza kukuambia ati sijui tukomboe nyumba, tu rent, sijui tununue vitu za nyumba. I'm sorry but kurent nyumba si investment. Umetoka Uarabuni, enda kwanza usettle nyumbani ujue life, si ndio? Thank you so much for watching. Kindly make sure umesubscribe, like, share and turn on the notification bell. Bye.